Mfano mwingine ni Mathayo 4:1 mpaka 11. Tutasoma. Huu ni mfano wa Yesu. Yesu mwenyewe, sikiliza, Yesu mwenyewe. Sikiliza vizuri. Yesu mwenyewe mwana wa Mungu ambaye alikuwa anamjua Mungu. Shetani, Biblia inasema akapandishwa nyikani kwenda kwa nini? Jaribiwa. Na wakati anajaribiwa, alikuwa anajaribiwa vitu ambavyo anajua. Shetani anamletea taarifa, ana noti kwenye Biblia. Anamwambia imeandikwa. Imeandikwa. Na kwa sababu alimkuta naye Yesu ana taarifa zilizo sahihi, akawa anamjibu. Hakuishia tu, akamwambia imeandikwa, na alipomaliza akampeleka sasa kumuonyesha, akamwambia, alipomwonyesha ile ya tatu, ukiniabudu. Yesu akashindwa kujua huyu anayempeleka anayemuonyesha ana taarifa sahihi kwamba vile vitu aliviumba yeye kwa kutamka. Mali yote alisema iwepo hivi, zote alitamka nani? Yesu mwenyewe akashinda. Hebu jiulize wewe, Jumatano kwenye ibada huonekani, Ijumaa kwenye ibada huonekani. Huyo shetani akikuletea naye anatoa taarifa, kwanza anatoa taarifa ulizo nazo. Yes, yaani hapo kiwanza taarifa gani sahihi ya Mungu ambayo unasema kabisa mimi hata aje nani hawezi kuniondolea ipi nani? Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni ipi ulionayo? Ikiwa vitu vingine tunafanya kwa kusukumana, kwa kubembelezana, ipi ulionayo? Wapenda, mtu mwenye taarifa sahihi na Mungu wake hakosi ibada kwa sababu ya kitu chochote. Naelewa vizuri? Mtu mwenye taarifa na Mungu wake hachelewi kwenye ibada. Mtu mwenye taarifa sahihi na Mungu wake hana sababu na Mungu wake. Yaani ukiona tu na sababu nyingi, huna taarifa sahihi. Na ndio maana siku hizi kanisa limekuwa gumu kuongoza kwa sababu yaani taarifa walionayo sahihi wanataka kulipwa mambo ya Mungu hapa hapa duniani. Afanye kitu aheshimiwe. Yaani ukishakuwa na watu wanataka kuheshimiwa, shida. Yaani anatakiwa eti malipo afanye atende humu duniani, alipe hapa hapa duniani. Hajajua kwamba taarifa sahihi iliyopo ni kwamba tukifika huko ndipo tutafanya nini? Tutalipwa, si ndio? Huko niliwafundisha somo siku ile, utakacholipwa kule ni yale unayomtendea Mungu. Unayoyafanya unalipwa wapi?
Duniani.
Duniani. Si niwafundisha?
Ndio.
Eh. Sasa leo nakufundisha taarifa. Uendelee tu kujua. Sasa kwenye taarifa hapo, hiyo nataka kwa sababu ya muda wa kwetu tuishie hapo. Kwa hiyo shetani anachokifanya wapendwa, anaondoa taarifa. Na maana naona sasa ukikaa, unaweza kujua hivi kanisa likoje? Mbona mambo hayaeleweki? Hiki kizazi tulichonacho ni nini? Hapana wapendwa, wamezungukwa kwenye kizazi ambacho taarifa ni nyingi. Na ndio maana tusipokuwa watoto wetu tukawalea tukawatunza wakakuwa na taarifa zilizo sahihi, na kwa dunia ya sasa hivi ambazo taarifa ambazo sio sahihi ndio zinawazunguka, wapendwa, tutakuja kuwa na kizazi cha ajabu. Unaelewa cha nini? Cha ajabu. Na ndio maana ukienda huko Ulaya wanaotuambia dini, wao wazee wanajua. Unaambiwa siku hizi makanisani hawaingii. Wanasalia nyumbani kwenye TV. Makanisa yamebaki ni ya wazee, watu wazee hawaendi kanisa. Namba mbili, chanzo cha taarifa. Tuko kwenye chanzo. Namba mbili ni ndio tunaenda ni mwanadamu. Taarifa kwa mwanadamu. Hapa tunasema kidogo. Wapendwa, kwa maisha ya kawaida, ukiniona mimi nazungumza na wewe ni rahisi kukubali, si ndio? Kwa sababu nafanya nini? Unaniona. Kwa hiyo mwanadamu ni chanzo kingine cha taarifa. Lakini nataka uelewe, huyu mwanadamu anapokuletea taarifa inawezekana ikawa ya kweli au isiwe nini? Ya kweli. Na kwa nature ya mwanadamu wa sasa hivi, wa dunia ya sasa hivi, taarifa anayopenda kupeleka ni taarifa ya uongo. Siku zote taarifa nzuri huwa haienei, si ndio? Taarifa ya uongo na nini? Nataka niwape mfano mmoja kwenye Biblia. Hebu tukasome kitabu Nataka tusome tu, hebu Mwanzo 37. Usikusoma, lakini Mwanzo 37 nitaitadisia 12 mpaka 32. Hii ni habari ya Yakobo pamoja na Yusufu na wanaye. Sikilizane vizuri. Nataka nikuonyeshe nguvu ya mwanadamu kwenye taarifa. Na ndio maana wapendwa, wamama Bwana Yesu asifiwe. Wamama Bwana Yesu asifiwe. Yaani wamama hapa mnisikilize. Wamama Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana muda mwingine mtu ambaye hajawahi kukununulia juisi Soda. Siku anataka kukupa taarifa, atakupeleka sehemu nzuri, atakuonyesha tabasamu nzuri, na atakununulia soda, atakununulia juice, atakupa taarifa ili zikuingie vizuri na uone kabisa ni nini sahihi. Mwanadamu huyu huyo, yani mwanadamu huyo mke wako, mwanadamu huyo mtoto wako, mwanadamu huyo ambaye unaishi naye, mwanadamu huyo huyo unayemjua, anaweza kubadilisha neno likawa la uongo ambalo halifai na lisiwe taarifa sio sahihi. Mfano, hawa watoto wanaenda wanamuona Yusufu, watoto 11 walipomuona Yusufu wakadhamiria kumuua Yusufu. Sikiliza, walipodhamiria kumuua Yusufu wakajua kabisa ni mtoto pendwa kwa baba yao. Sasa wanatafuta namna ya kumdanganya baba yao. Sikilize, namna ya kumdanganya baba yao. Wamejipanga, wanamdanganya vipi baba yao? Baba yao ataaminije kwamba lazima Yusufu amekufa? Sikiliza, katika kuthibitisha ule uongo, wale watoto ili waweze baba yao aweze kuamini wanachokisema, damu ya mwanambuzi ilichinjwa, ikachinjwa, damu ya mnyama ikamwagika, na damu ya mnyama inamwagika ili ule uongo, hawa watu wanatengeneza uongo, hawampelekei kaka yao, hawampelekei mtu wa mbali, hawamwonee huruma, wanampelekea baba yao ambaye ni mzee. Damu ikamwagwa, mnyama akachinjwa, kanzu ile ya Yusufu ikachukuliwa ikatumbukizwa kwenye damu, alafu wakampelekea baba yao, wakamwambia sasa, baba, hebu angalia hii kanzu ni ya nani? Itambua hii kanzu ni ya nani? Maana Yusufu hatumuoni. Baba yao alipoiona akasema hii ni ya mwanangu. Wakamwaminisha baba yao kwamba Yusufu amefanya nini? Amekufa. Mnaelewa eh? Miaka 26 baba yake, baba Yakobo anaomboleza kifo cha mwanaye. Amedanganywa na kina nani? Aliyofanya nini? Sio tu kudanganya, mwana mbuzi akachinjwa, damu ya mnyama ikamwagwa, ili uongo uwe ukweli. Hao ndio wanadamu. Opposite ya hapa, nisikilize vizuri wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tumehusika, tumekuwa maagenti au mawakala wa shetani kwa kupeleka taarifa za uongo. Leo makanisa hayatawaliki kwa sababu ya midomo. Leo makanisa hayakui kwa sababu ya nini? Ya midomo. Hayashikiki. Kama ulipeleka taarifa yoyote, haijalishi uliisikia, ilikuwa ni kweli wewe uliisikia, inawezekana ilikuwa ni ya kweli, lakini ukampelekea mtu ikamuumiza, ikamuondoa kwenye lengo, umekuwa wakala wa shetani. Biblia inasema hivi, kabla hujapeleka ile taarifa, iangalie yule mtu inamjenga au inafanya nini? Inabomoa. Kuna taarifa unaweza kumwambia mtu, bwana yeye, yale maji usinywe yamewekewa sumu. Hiyo taarifa sinaokoa, hiyo inaokoa. Lakini ukijua unaenda taarifa inaenda kuwagombanisha watu, kuleta chuki, umeshakosea, umekuwa wakala wa nini? Wa shetani. Na kwenye taarifa sahihi ambacho anachokifanya hapa, shetani anatumia wanadamu, maana wanaonekana na ndio wamekuwa mawakala wa kupotosha nini? Watu. Leo watu wameanguka, kuna watu wamekata tamaa ya kumtumikia Mungu kanisani kwa sababu ya maneno. Kuna wengine wameacha huduma kwa sababu ya nini? Ya maneno. Leo kanisani wamekuwa sio sehemu sahihi, taarifa mbaya. Kuna watu wamesingiziwa, wameacha huduma, wamenungunika na wameanguka, wamepotea. Walikuwa ni watu wazuri kwa sababu ya taarifa. Tena kwa kanisa la sasa hivi ambao halijui kuchuja taarifa hii na hii, watu wanataka sifa. Na ndio maana tutaangalia huko mbele, nataka nisifike. Wewe niwaeleze ili niwaambie tu nikiwa niko hapa. Na ndio maana tunapofika kwenye chanzo cha taarifa pale tunaposema Mungu mwenyewe, si ndio? Nizungumze tu hapa, Mungu mwenyewe. Imefika hivi. Na nizungumza na watumishi wako hapa. Siku hizi sisi ni watumishi na watu wengi ni watumishi. Enzi hizo, nisikize vizuri. Kipindi hicho ilikuwa inafika watu mpaka wanaogopa kukaa mbele. Yaani wanaogopa kukaa mbele.
Usalama makanisani. Leo mtakiwa ni kiongoza na mapuppet wanao anaenda kuuliza wanamsema nini huko? Sema wananisema nini huko? Yaani anatafuta taarifa. Yaani wengine watumishi wengine sio tena ile kukaa kwenye maombi. Mungu anamuonyesha, angalia watumishi wako, angalia washirika wako. No, ana watu na wale watu siku zote hawamletei taarifa iliyo njema na hawakuletei taarifa iliyo njema, wanaleta taarifa mbaya. Taarifa nzuri hawaleti, wanaleta mbaya. Ndio kanisa la sasa. Kwani uongo?